Hasira zikamponza rais wa taifa la Marekani Joe Biden mara baada ya kunaswa na maiki za waandishi wa habari akimuita mwandishi wa habari kuwa ni mjinga na ni mtoto wa kahaba bila kujua maiki aliyokuwa akitumia ilikuwa haijazimwa. Katika mkasa huo wa nadra kutokea hasa kwa viongozi wakuu wa mataifa, rais huyu Biden akajikuta katika moto pale ambapo alipokuwa katika mkutano siku ya jana Jumatatu tarehe 24 Januari mwaka 2022 majira jioni, ambapo mwandishi huyu wa Fox News Peter Doocy alipomuuliza Rais Biden kama alitumia kigezo cha mfumuko wa bei katika taifa la Marekani kuwa kama ni kete ya kisiasa kwa upande wake, katika kile kinachodhaniwa kuwa Rais Joe Biden hakujua kuwa maiki yake pengine labda ilikuwa wazi kwa maana ya on, alijibu kwa kusema kuwa mtoto mjinga na wakahaba kwa sauti ya chini, na hapo akatabasamu. Wakati huo waandishi wa habari wakipigwa na butwaa kutokana na kile ambacho alikisikia kutoka kwa rais huyo, na hapo akionekana katika video akitabasamu. Mwandishi huyo Doocy baada ya mkasa huo amesema kuwa Rais Biden alimtafuta mwandishi huyo kwa njia ya simu na kumwomba radhi kwa tusi ambalo amelitoa. Akinukuliwa anasema kuwa ndani ya saa moja ya tukio alinitafuta na kuniomba msamaha. Alipiga simu yangu ya mkononi na kusema tu sio jambo binafsi rafiki. Mwandishi huyu wa Fox News alimwambia mtangazaji wa kipindi cha mazungumzo Sean Hannity. Ni moja kati ya habari ambazo zimeendelea kuwa gumzo hasa katika vituo na vyombo mbalimbali vya habari ikiwa mitandao, wengi wakijiuliza kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Biden, na wengi wakihoji ilikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa ni makusudi, ama ni kitu gani hasa ambacho alikuwa ameikusudia Biden? Pengine labda hakufurahishwa na ile swali, ama ni kitu gani hasa? Una maoni gani kuhusiana na hili? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.